Muda mrefu, si ndio? Nafahamu mmekuja muda mrefu, mmechoka, lakini naomba mnipe dakika chache tu. Amesema 15, mimi nataka nitumie 5. 5 si zinatosha jamani? Kwanza niwapongeze kwa uvumilivu wenu na usikivu wenu pia mliotumia hapa. Kitu kimoja ambacho nataka mkizingatie, hizi elimu zimetolewa hapa ni kitu kikubwa sana. Unajua mtu akupa pesa utaitumia leo itaisha, si ndio? Lakini hii elimu itakaa miaka yote, hata usipokuwepo siku zote utaendelea kuitumia. Kwa saizi kitu pekee ambacho kinaweza kikatutoa wote hapa ni kilimo, kwa sababu kilimo kitakupa pesa, lakini kitakupa nini? Kitakupa chakula kwa wakati mmoja. Ila tuache kilimo cha mazoea, yaani ulime bila kupata pesa. Kwa anachokuja kufundisha hapa ni kilimo nini? Kilimo biashara. Nimeanzia mbali, lakini nilichokuwa nataka niseme nini? Tumepita huko tumeona sehemu nyingi mnalima nyanya, lakini naona nyanya zinakuwa ovyo ndogo ambazo hata ukipeleka sokoni, kwa sababu ili uweze kupata pesa sokoni unatakiwa upeleke bidhaa ambayo ni nzuri, sio? Sidhani kama mwenzako ana nyanya nzuri namna hii inang'aa na ni ngumu, alafu una nyanya ndogo hivi mtauza bei sawa. Kwanza itatakiwa yule pale amalize kuuza mzigo wake ndio wewe uje kuuza. Na vile vile bei hamtafanya nini? Hamtafanana. Lakini mimi nawapongeza kwa sababu mshaanza kufanya nini? Mshaanza kulima. Unajua ni ngumu kuanza kumwelekeza mtu ambaye hajaanza kuliko mtu ambaye ashaanza tayari. Kwa mtu aliyeanza kumbadilisha ni kitu rahisi, si ndio? Ni vitu vichache. Kwa mfano mama amesema kwenye robo eka anatumia miche 100 ya nyanya. Kwa hiyo ni kumwelekeza hatua za upandaji wa nyanya na nini. Sasa basi ambacho nilikuwa nasema nini? Ili uweze kupata matokeo, kuna vitu vingi ambavyo vinatuhamisha kwenye mbegu za zamani kuja kwenye mbegu tulizonazo sasa hivi. Kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi, mnafahamu? Hapo miaka ya nyuma mlikuwa mnafahamu hata jua lilikuwa haliwaki kama hili hapa, si ndio? Lakini tulikuwa tunaweza kukisia kwamba tarehe fulani lazima mvua inyeshe na ndo masika inaanza. Lakini sasa hizi hicho kitu hatuwezi kufanya, si ndio? Kwa hivyo vitu vyote ndio vinatupelekea kwenda kutafuta mbegu bora. Ndio maana tumetafuta mbegu kwenye alizeti tunalima ISAN, sio? Ni hybrid, kwamba muda mfupi inaweza ikatoa nini? Matokeo, sio? Kuna kitu amekiongea hapa mheshimiwa mzee wa Osho, amesema kuna minyauko mingi. Kuna mnyauko ameonyesha hapo kwamba unasababishwa na nematodes, lakini ameonyesha kuna mnyauko mwingine unasababishwa na bakteria, si ndio? Akakwambia kuna mnyauko unaweza ukatibiwa. Kuna dawa ameonyesha hapa. Amekuonyesha dawa ya kutibu ile fusarium, amekuonyesha carbendazim, si ndio? Lakini amekwambia kuna mnyauko hauwezi kufanya nini? Mmeonyesha aina nyingi sana za nyanya wakati kaka anaongea. Mmeonyesha Zara, mmeonyesha Imara, mmeonyesha Bawito, mmeonyesha kuna mmoja ameonyesha nyanya gani ile Asila. Hizo zote ni nyanya hybrid, lakini hizo nyanya zina tofauti. Kuna nyanya ambayo inaweza ikalimwa kiangazi, kuna nyanya ambayo inaweza ikalimwa masika. Lakini katika hizo nyanya mbili ambazo moja inalimwa kiangazi nyingine masika, kuna nyanya ambayo inaweza ikapigwa na ugonjwa wa mnyauko ambao ndio inaitwa BW, bacterial wilt, lakini pia kuna nyanya ambayo inaweza ikawa resistance kwa huo ugonjwa. Kwa hiyo mkulima unapotafuta mbegu lazima uzingatie vitu hivyo. Kwanza uangalie ubora wa nyanya ambayo unaenda kuiotesha. Umeona? Andika hiyo ubora wa nyanya lazima uangalie. Cha pili, natakiwa uangalie unaenda msimu upi. Kwamba naenda kwenye mvua. Hii mbegu unaenda kuipeleka shambani itaweza kupambana na mvua. Saizi kuna jua kali. Hii mbegu ambayo unaiotesha, jua litapenda hii, linaweza ikapambana na hii kitu. Kitu kingine ni huo mnyauko. Ili shamba ambao unalima hii nyanya, mnyauko hauwezi kuathiri hii mbegu. Kwa hiyo kama huo mnyauko wa bakteria, kama makampuni ya dawa wamesema hawana dawa, kwa kinga pekee ni kutafuta mbegu ambayo ina upinzani na nini. Wanachokifanya Farm Africa sio wao kukuletea mbegu, wamekuletea wataalamu kwamba mtaalamu atatupa dawa, wewe mtaalamu utatupa mbegu. Mkulima tukupe elimu kwamba hata siku moja Farm Africa wasipokuwepo, still unaweza ukapata hizo huduma, mbegu bora ukaipata. Lakini pia na fly mnaanza kuwa linki na masoko, sio? Lakini pia soko na watakushauri. Tunasema kuna mafuriko sokoni ni kwa sababu kila mkulima anakuwa anafanya nini? Na nilichofurahi zaidi, Farm Africa imeanza kupambana na kitu kinaitwa kilimo cha umwagiliaji, kitu ambacho kinatuharibiaga soko, kilimo cha kutegemea, yani watu wote wanasubiri mvua inyeshe ndo walime.
Kwa kinachokuja kutokea, watu wote watavuna, wote wanakutana sokoni, kwa ndo hapo bei lazima fanya nini? Kwa sababu bei ya mazao ambacho kinakuja kupanga tunasema ni demand na supply, yani uhitaji wa ile bidhaa, si ndio? Uhitaji ukiwa mkubwa, bei itakuwa kubwa, uhitaji ukipungua, bei itafanya nini? Bei itashuka vile vile. Nisiongee maneno mengi, ila zaidi mbegu. Mi nasambaza mbegu. Na hii miche ambayo tutaiotesha kwenye ile shamba darasa tutaweka. Tena nilichokuwa napenda, kwa sababu nimetajia mbegu nyingi, nilikuwa nataka mbegu zote za F1 tuweke ambazo zinafanya vizuri, si ndio? Alafu tuzipe huduma inayotakiwa. Mtaalamu ameeleza hapa hatua ya kupanda kutoka nyanya moja mpaka nyingine, lakini kitu kingine ni lishe. Amekueleza kwamba kuna mbolea nyingi, kuna nitrogen, kuna phosphorus, kuna potassium, lakini amekwambia kila mbolea ina hatua yake. Sasa wewe unavuna nyanya alafu unakuja kuweka phosphorus nyingi, kumbe phosphorus itakiwa uweke wakati wa mizizi. Nyanya yako ina matunda, unakuja kuweka nitrogen nyingi, unaenda tu dukani unasema naomba urea, unaweka. Kinachokuja kutokea nini? Nyanya yako itarojeka, haiwezi kufanya vizuri, itakuwa laini, tunda haliwezi kuwa gumu. Ndio hiyo mnapataga chini, unakuta nyanya imeiva, chini huku kunakuwa kweusi, mnasema imeoza kwenye kitako. Ile inaitwa blossom end rot, kwamba ni upungufu wa nini? Madini ya calcium hayapo, umeweka nitrogen mengi, lakini mbolea zingine hujafanya nini? Kwa hiyo nilichokuwa naona sisitiza hii elimu ambayo imetolewa hapa, kila mkulima aiweke kichwani. Namba za wataalamu zipo. Huenda sasa hivi tumechoka, hujaweza kuuliza vizuri maswali. Ukitulia, angalia maswali yako yote ya msingi, anza kuyauliza. Huyu mtaalamu hawezi kukupa wewe milioni 1, lakini anaweza kukupa utajiri ambao utakupata milioni 10, si ndio? Kwa hiyo utajiri mkubwa ni elimu, sio nini? Sio pesa. Nakumbuka ushuhuda mmoja, kuna sehemu nilikuwa Chunya Mbeya, kuna mkulima alikuwa analima siku zote, nilikuwa akilima, anasema alikuwa akilima anapata 800,000 kwenye shamba. Mimi nikamwambia njoo sasa tusimamiane, afu tulimaga nyanya ya kawaida, tuweze amini. Nyanya hiyo ya kawaida ambazo alimaga, tulilima nyanya ya kawaida, ila tuliipa huduma. Alichokuwa nakosea ni spacing, kama mama alivyosema, nyanya moja anapanda hapa, nyingine pale, na huduma hiyo nzuri. Shamba ambalo alikuwa anapata 800,000 alipata milioni 13. Akasema ndo mara ya kwanza mimi lazima ninunue pikipiki kwa ajili ya ukumbusho. Kwa hiyo mimi naamini hapa mtatokea wengi mnaofanya nini? Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, wapo wataalamu wametoa namba. Wasumbueni kwenye swala la masoko, muda upi tupande mbegu ipi, si ndio? Lakini swala la elimu hakikisheni mmefanya nini? Hakikisheni swala la mbegu bora. Lakini kwa sababu mpo wengi, mmeform, mpo kama kikundi, mna uwezo wa kuambia hawa sisi tumejikusanya, tupo watu kadhaa. Unajua hata serikali sasa hizi inafanya na watu ambao kwenye vikundi kwamba sisi mtusaidie, mtuchimbie kisima hapa tulime bila kutumia nini, kwamba sisi hatuna mitaji, ila sisi jua linawaka kwetu, kwa hela za mafuta hatuna, mnaweza mkatuwekea sola zikapushi maji yakapanda juu, tukafanya nini? Kwa mimi naamini masoko yapo, masoko yapo, ila tu ujue msimu huo unalima nini. Kitu kingine ambacho nataka nisahau afu ni cha muhimu nataka niwaambie. Kuna kitu kimoja. Nyanya ukilima unavuna siku 75 kwenda mbele, si ndio? Sasa mkulima kinachokuja kumtesa wakati wote huu hapa, wakati anasubiri nyanya ivunwe, anakuwa hana pesa. Umeelewa? Ila hii pesa zinatoka mfukoni zinaenda wapi? Ndio wanaposema kilimo kigumu, kilimo ni kamari. Kwa kuna elimu moja nataka niwasaidie, kitu kimoja. Ukitaka kulima nyanya, hakikisha kabla ya kulima nyanya yako unakuwa na bustani ya mboga mboga. Faida ile ya bustani unajua itakusaidia nini? Hii bustani kwanza itasaidia kukupa chakula. Yaani wakati unaendelea kuhudumia nyanya una mboga za kufanya nini? Lakini kama bustani umeilima itakuwa kubwa, ina maana utaweza kuuza mboga. Siku unataka kununua dawa ya osho hii hapa, unaweza ukafanya nini? Ukaenda kuchukua pesa kwenye bustani yako ukaenda kuhudumia nini? Umechoka ujisikii kwenda shambani, unaweza ukauza mboga ukampa mtu kibarua, naomba nisaidie kupalilia. Kwa ni akili tu hapo unakuwa umetumia, si ndio? Lakini ukikurupuka unaweka tano zote ukazipanda nyanya, ujue pia utaumia. Lazima uingie mfukoni mara nyingi. Kumbe ungeanza mwezi mmoja kabla, ungeweka mnavu, ungeweka chainizi, zingekusaidia kupush shamba la nini? Pointi nyingine ameongea mheshimiwa hapa, au sio? Hapa tunalima ili tupate pesa, si ndio? Lakini lazima tukumbuke usalama wetu, afya zetu, si ndio? Sababu kama ukilima ukipata pesa alafu usipokuwa mzima, hiyo pesa inakusaidia nini? Si mnafahamu kuna watu wana pesa nyingi lakini hawapo hai, hiyo pesa haiwasaidii, si ndio? Kwa hiyo hizi dawa zinatumika, lakini kuna dawa zinaitwa sumu, zimepewa maelekezo hapo. Wamekwambia utumie, ukishapiga dawa uvune kila baada ya wiki moja. Ukivuna kila baada ya siku 3, hata ukipeleka sokoni unakuwa umemuua nani? Tena saa nyingine ushangaa hata ndugu yako utaenda kununua naye atakula, kwa amekula nini? Hizi hapa ni sumu zinatakiwa ziwaue wadudu, sio si.
Kwa maelekezo wanaotoa wataalamu mtakiwa mzingatie, lakini ni kufuata maelekezo vizuri ya nini. Hivyo ni vitu ambavyo tunasisitiza. Mimi naomba niwatajie namba haraka haraka.
Sawa.
06
Wewe bado hatuja.
Rudi 06
Ehe.
52
52 55 39 44.
55 39 44.
Nani jina?
Naitwa Meshak au Kilimo Halisi. Nimemshukuru dada hapa ameongelea kuhusu mbegu. Unajua kiafya hizi mboga za majani zote mkizifuatia za manufaa, lakini kuna mbegu moja amenionyesha hapa. Hii inaitwa kale.
Shajua haraka.
Hii inaitwa kale, si ndio? Na namba stari imeshamaliza?
Eh, amemaliza.
Ile pale 065253.
Eh? Nashukuru, hii hapa ameshaandika. Hii inaitwa kale. Mboga nyingi tunafahamu, tunasema mtu
Mbona haionekani? Wewe unaandika una macho wewe.
anaandika baba, naomba msikize. Tunasema kuna mtu anakuwa na shida labda miguu, si ndio? Wanaambia wewe una upungufu wa madini ya calcium, ukale dagaa. Kwa hiyo wanasema kwenye mboga za majani kuna calcium, lakini hii ni mboga ambayo ina calcium nyingi.
0652
Na ushuhuda, kuna watu wanauzia hizi mbegu, hizi hii miche, anakuwa anasumbuliwa na macho.
52 55 39 44.
Ni kati ya mboga yenye vitamini A nyingi. Tunapiga madawa kwa sometimes kuna sumu ambazo tunazimeza, lakini ni kati ya mboga ambayo inaweza kuzuia, ikasaidia pia kuzuia kansa.
Nashika konone dai
Kwa hiyo wanasema chakula ni nini? Ni dawa. Kwa hiyo ule chakula kama dawa. Usipokula chakula kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula. Kwa hiyo tukumbuke kula mboga za majani, si ndio jamani? Hiyo ni muhimu sana. Mwenye swali?